Kebehi zitakuwa nyingi, lakini sisi hatuwezi kubabaika, tunasonga mbele. Hilo ndio nilitaka kulifafanua mbele yenu, maana mjini mna uwezo, ndio kuna maneno mengi yamesema. Sasa saidieni kufafanua jambo hilo. Sio akasema mimi nimegombana na wanadiplomasia. Mimi sio mwanadiplomasia, lakini napenda diplomasia. Lakini diplomasia ninayoipenda ni ile inayochangia ukombozi wa nchi yetu kiuchumi. Tunahitaji wanadiplomasia watutafutie biashara ili utalii wetu uwe na tija zaidi. Waje wawekeze kwenye uvuvi wa bahari kuu, tupate ajira, tupate kodi. Hiyo ndio diplomasia ya ukombozi wa kiuchumi tunayoitaka sisi. Waje hapa wakae kwa amani bila kubughudhiwa. Nilienda kule kusini, naona watalii wanaendesha baskeli, wananipiga picha, wengine wakataka kupiga na mimi picha. Ni wakazi, raha, ustarehe. Wageni wa aina hiyo tunawapenda, ni marafiki zetu. Watusaidie kutafuta masoko ya mazao yetu ya kilimo, ili bei za mazao yetu, kahawa, karafuu, korosho, mwani, pamba, tupate bei nzuri. Sasa hii habari ya kuchungulia kwenye masanduku ya kura, hiyo ya kwetu, hiyo ya kwetu, hiyo ya kwetu. Sio kama nimeeleweka.